Nilikupa ndoto ya unapoota umejenga nyumba. Sasa hii ndoto nilisema kwamba umejenga nyumba ndani ya ndoto, na ndani ya ndoto hiyo unaona upepo mkali umepita ukaipiga ile nyumba na ikaanguka. Ndoto ya namna hiyo nikaifasiri wakati uliopita. Katika video iliyopita pia nilitafsiri ndoto ya namna hii hapa. Lakini pia nikasema kwamba si tu nyumba, lakini unaona we mwenyewe unaweza ukawa uko katika eneo unaota ndoto unapigwa na upepo unakupuliza na kukurusha mbali kwa namna moja au nyingine. Kwa lugha nyingine unaonekana ni kama we karatasi kwenye upepo jinsi unavyopulizwa. Nikasema kwamba hii ndoto pia ni ndoto ambayo ninaweza kuieleza kwa namna moja au nyingine ikakusaidia nikakusaidia pia kuifasiri, na pia nikafasiri kidogo na nikakupa baadhi ya dondoo, nikakupa na ujumbe uliopo ndani ya hiyo ndoto. Nikakwambia pia ndoto ya namna hii pia ina kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Kwa lugha nyingine ubadilishe ile mindset yako kwamba kuna anguko kubwa linaweza ikatokea kwako kama hautokuwa msikivu, hautokuwa msikivu katika maneno ya Mungu. Lakini leo nataka niweke kipande cha pili cha hiyo ndoto. Nimeona kwamba kuna wakati mtu anaweza akaja kuniuliza swali, kumbe nilitakiwa nilijibu tu moja kwa moja kwamba ukiota ndoto uko kwenye upepo mkali, lakini unaendelea kusonga mbele, upepo unakupuliza lakini unaendelea kusonga mbele, mawimbi yanakuja yanakupiga, unatembea kwenye maji mazito, yanakupiga lakini unaendelea kusonga mbele. Uko ndani ya ndoto katika mawimbi mazito ya upepo na vitu kama hivyo vinapiga, unaendelea kupiga hatua, unaendelea kupiga hatua. Au ndani ya hiyo ndoto umejenga nyumba fulani na unaona, unajiona kwenye hiyo ndoto umejenga nyumba, na hiyo ndoto, katika hiyo ndoto nyumba inapigwa na upepo, lakini nyumba zingine zinaanguka, zinavurugika, zinaharibika katika hilo eneo, lakini nyumba yako imetulia pale pale ilipokuwa kwa namna moja au nyingine. Unaota ndoto ya namna hiyo. Ni ndoto ambayo ni nzuri kidogo, ni ndoto ambayo kiukweli unavyoota ukiamka lazima umshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine. Sasa ninaona kwamba ni muhimu na yenyewe hii ndoto niifasiri pia, kwa sababu ndoto kama hii nisipoifasiri inakuwa nimeacha kipande cha pili cha ndoto ya kwanza. Ikumbuke kwamba nimekwambia ndoto yoyote imebeba maana au tafsiri pamoja na ujumbe, lakini ndoto zote zinafasiriwa kutoka kwenye maandiko matakatifu. Kwa lugha nyingine, maandiko matakatifu ndio mwongozo wa kufasiri ndoto zote ambazo unazitaka. Na ili usiwe mtu unayehangaika kutoka eneo moja kwenda nyingine, lazima ni vizuri uwe mtu mwenye uelewa mpana juu ya maandiko. Sio usome tu partially ukafikiri ndio unaweza ukafasiri ndoto. Lazima kwanza uiskani Biblia. Ukishaiskani mara moja, at least unakuja unaiskani pia kwa namna moja au nyingine, unakuwa umepita, una mwanga mzima kuhusiana na Biblia. Watu wengi wanafikiri ni ufunuo peke yake unaoweza kukuongoza kufasiri ndoto. Ni kweli Roho Mtakatifu lazima akuvuvie aina ya kitu fulani kinachokusaidia, kwa sababu bila Roho Mtakatifu unaweza ukashindwa kuelewa ni eneo gani ambapo Roho Mtakatifu amelenga hiyo ndoto itafsiriwe kutoka kwenye maandiko matakatifu. Sasa lazima kwanza we mwenyewe uwe umepita kwenye maandiko. Roho Mtakatifu atayatumia yale maandiko kukuongoza, kwa sababu kiongozi mkuu hapa katika masuala ya ndoto ni Roho Mtakatifu. Sasa unapoota ndoto ya namna hii ambayo imekujia kwa namna ya picha hii, kama nilivyotafsiri ndoto iliyopita, ni kwamba ukisoma Mathayo 7:24 pale utakutana na andiko fulani ambalo linasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, kila mtu, yani huyu ni mtu anayezungumzwa na Yesu kwamba yeye ni msikivu na pia akisikia maneno anatenda. Yani huyu ni mtu anayesikia na kutenda. Anasikia kama nikikwambia lima analima. Huyu ni mtu anayesikia na kutenda. Sasa huyu mtu kwa mtazamo wa Yesu anafananishwa na mtu mwenye akili. Yeah. Yaani mtu ambaye anasikia na kutenda anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Huyu mtu anakuwa amejenga nyumba juu ya mwamba. Mvua ikanyesha na mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, unapoota ndoto ya namna hii, unapulizwa na upepo na nini, unatiwa moyo ya kwamba wewe una msingi imara, wewe ni msikivu. Yaani Yesu anakwambia mwanangu, ni kama kwamba Yesu amekuja kwenye ndoto sasa, anakwambia mwanangu, wewe ni msikivu. Unalitenda neno la Mungu, wewe ni msikivu. Anakuwa anakusisitiza katika ndoto, wewe ni msikivu. Wewe ni msikivu, wewe ni mtendaji wa neno langu. Kwa lugha nyingine anakwambia wewe una msingi imara. Wewe una msingi imara, usiogope, wewe ni una msingi imara. Ni kana kwamba anakwambia kitu kama hicho, kwa sababu anasema basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa lugha nyingine, wewe ni mtu mwenye akili. Kwa lugha nyingine, katika hilo eneo ambalo upo, ambalo linahusiana na kusikiliza maneno ya Mungu. Lakini general meaning, yani maana sasa hapa tunataka tuione ni kwamba wewe una msingi imara katika imani. Wewe una msingi imara katika imani. Pia unajulishwa kwamba wewe ni msikivu na msingi wako ni imara. Kwa kama ambavyo nilisema katika ndoto ile nyingine kwamba yule mtu ambaye nyumba yake inakuwa imebomolewa ni kwamba si mtu msikivu katika namna moja au nyingine. Kwamba unajulishwa kwamba wewe ni mtu mwenye msingi imara ambao hata mafuriko yakija kwa namna moja nyingine, kwa lugha nyingine ni kwamba hayawezi kukuyumbisha. Sasa tunaposema mafuriko, pepo kali hapa tunamaanisha majaribu, changamoto za maisha, mapito mbalimbali ambayo yanamkuta mtu. Hizo ndo zinaitwa pepo. Sasa pepo zinawakilisha vitu vingi kwenye Biblia, lakini hapa kwenye hili andiko au kwenye ndoto ya namna hii inazungumza pepo kwa maana ya majaribu, changamoto, shida fulani fulani, mapito, vitu kama hivyo vinavyokuja wewe haviwezi kukuyumbisha katika imani. Ukaja upepo wa kujaribu tamaa yako kwa mfano. Kama hauna msingi imara unaweza ukaletewa hata milioni 3 tu ukamwacha Yesu kabisa kabisa, ukamwacha Mungu kabisa na ukapotea. Kwa nini? Au kadada kamoja tu kakakuchanganya, kadada kajinga kajinga tu kakakuchanganya kidogo tu, umekaona tamaa zikawaka vibaya mno, ukajikuta unaanguka nako kadada. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye hauna msingi imara, ni mtu ambaye uko juu juu tu, unaongozwa na emotion fulani. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba hii ndoto ya namna hii hapa ni ndoto ambayo ni nzuri na inakutia moyo, inakutia moyo ya kwamba songa mbele, msingi wako ni imara, usiogope, msingi wako ni imara. Yesu ameona jitihada zako kwa namna moja au nyingine, ndio maana amekuletea ndoto hii. Na ndoto kama hii inatokea kwa mtu ambaye anapitia kwenye mapito makali, lakini yale mapito makali yanamfanya akate tamaa kujiona ni mtendaji dhambi. Unajisikia yani mimi nitakuwa ni mtenda dhambi, mbona mapito ya namna hii yananitokea? Ndipo sasa unapoota ndoto kama hii, upepo mkali unakuja, vumbi zinapita na mawimbi makali yanakupiga, lakini unaendelea kusonga mbele. Kwa lugha nyingine ni kwamba mwanangu, wewe ni msikivu, wewe ni msikivu, umechagua njia njema, misingi yako imejengwa katika maeneo sahihi. Kwa hiyo ndio maana unaona unasonga mbele katika mawimbi, na kwa hiyo unatiwa moyo. Kwa hiyo ukiota ndoto kama hii, inatakiwa uamke usiku umshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni ndoto nzuri. Kwa hiyo leo nataka nisiendelee na ndoto hii kwa sababu ni ndoto ambayo ni rahisi na nimeifasiri kwa namna ya kukuonesha mahali ambapo hata wewe usipotaka kuchukua maana yangu, basi tafsiri andiko hilo kwa namna ulivyolielewa na utaichukua maana yako na utapata maana nzuri zaidi kuliko hii ambayo nimekupa mimi. Na kwa sababu kila mtu anaweza akafasiri maandiko na akapata maana kutoka kwenye maandiko inayotokana na yeye pia jinsi alivyoelewa andiko hilo katika mtazamo wa Roho Mtakatifu atakavyokuwa anamuongoza wakati huu. Kumbuke kwamba Roho Mtakatifu ndio anayekusaidia kuyaelewa maandiko, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mwandishi wa maandiko. Watu wengi wanashindwa kuelewa, sijui anasema Paulo aliandika maandiko. Paulo aliandika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ndio mwandishi mkuu, lakini kwa sababu yeye ni Roho lazima amtumie mwanadamu kuandika maandiko. Kwa hiyo unapotaka kuelewa kilichofichika ndani ya maandiko, ni vizuri sana ukamjua Roho Mtakatifu, atakusaidia namna ya kuenenda katika namna moja au nyingine. Leo nikuache, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini kwenye hiyo channel, Lakini pia unaweza ukacomment ukatuuliza ni ndoto gani ambayo unataka tuifasiri au ni swali gani la kiroho ulitaka tulijibu. Na basi hapo watu wataichukua ndoto yako na tutaweza kuisoma baadaye, tutaijibu katika video zinazofuata. Na wakati mwingine tena nitakuja na ndoto nyingine. Nikuage leo, kwa heri.